Kupitia hii YouTube channel, mtazamaji wa Yagomba TV. Na siku hii ya leo nahitaji kuweza kukupa namna gani unaweza uka install program kutoka kwenye kompyuta yako, yani ukaitoa kutoka kwenye kompyuta yako. Na nimekuwa nikiweka mafunzo mengi ya ujasiriamali, mtazamaji wa Yagomba TV, watu wengi wanafahamu kuhusiana na ufugaji wa kuku, namna gani ya kuweza kutibu kuku, magonjwa na vitu vingine vyote. Na watakaweza kupenda, namba yangu ya simu ni 0762956366. Hayo mambo ya kuku, utengenezaji wa mashine za incubator na vitu vingine. Lakini leo nimeamua nikupa kitu kingine uweze kujifunza, sio wote ambao wanafahamu kuhusiana na hivi. Unapokuwa na kompyuta hii, kwa wale wanaotumia matumizi ya kompyuta, unapokuwa na kompyuta, mtazamaji wa Yagomba TV, kuna programs ambazo huwa tunaziweka. Kwa mfano unaziona hivi, hizi zote hizi ni program ambazo mimi nimeziweka, ambazo ziko katika kompyuta hapa zinaonekana. Hizi zingine ni nyimbo, vitu kama hivyo. Sasa mimi nataka nikuelekeze tu leo hii kwa wale ambao wasifahamu ni namna gani unaweza ukaitoa program ambayo tayari umeshaiweka, labda aidha imekufa, aidha labda matumizi yake unataka kuitoa, haifanyi kazi, unataka kuweka program nyingine. Ni rahisi tu. Hatua ya kwanza, kwa mfano labda nikitolea mfano kwa hii program hii inaitwa Vegas Pro. Zipo nyingi, tunaweza kutoa yoyote tu ambayo nitakayopenda. Hii inakupa tu mfano. Kwa mfano hapo ni Vegas Pro, labda nataka nitoe hii programu hii. Kitu cha kwanza unakuja katika upande wa chini huku hapa, unapoona hapa kuna kitu hapo, ukibonyeza mkono wako wa maana right click, kutakuja maneno haya. Unaona nikibonyeza nikitoa, nikibonyeza ni right click hii inakuja maneno haya. Sikija maneno haya yenyewe unaiona hii hapa juu, lakini wewe achana nayo huko, usifuate huko. Wewe njoo hapa kwenye all programs. All programs. Baada ya hapo itakuletea maneno haya hapa kwenye control panel. Kwa hiyo utabonyeza hii control panel, itakuja maneno haya unayaona hapa, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo haya mengine yote wewe achana nayo, sio hii wewe achana nayo. Unachotakiwa kufanya, unakuja hapa kwenye kitu kimeandikwa programs, nadhani unakiona hapa. Basi unabonyeza neno programs. Baada ya hapo kuna features programs, unabonyeza features programs, basi itakuletea maneno haya. Vitu kama vitu vyote hivi maana yake ni vitu ambavyo umeviweka kwenye kompyuta yako. Kwa kawaida unapoweka katika kompyuta programs zinaenda kujiweka katika maeneo haya ambayo ni sehemu husika hii ambayo unaiona. Lakini kwa juu yake utaona neno limeandika install or change your program, kwamba unaweza kaitoa au ukabadilisha program. Sasa mimi nataka nitoe, ambapo ndio somo langu limeweza kulenga sana hapo. Sasa ili kuweza kuitoa, mtazamaji wa Yagomba TV, jambo la kwanza unaitafuta ile program yako. Kwa mfano mimi nimesema kwamba nataka nitoe hii hapa Vegas Pro. Kwa hiyo naibonyeza mara moja tu, itaweka kimvuli hichi unachokiona, mtazamaji wa Yagomba TV. Baada ya kuweka kimvuli hichi, basi uenda juu kuna neno hapa umeandika uninstall, unabonyeza uninstall, itakuja kukupa jina, are you sure you want to uninstall Vegas? Yani unataka kuitoa hii Vegas yako, yes or no, yani ndio au hapana. Basi sisi tunasema ndio kwa sababu sinataka kuitoa, basi nabonyeza yes. Baada ya kubonyeza yes, basi utaona window install preparing to remove. Tunasubiri hapo kwa muda kadhaa, na hii inategemeana na kasi gani ya kompyuta yako. Baada ya hapo wewe unabonyeza neno yes kwa sababu tunataka tuitoe. Kwa hiyo itaweza kuitoa taratibu taratibu kama hivyo, inaenda inaenda, please wait Windows configure Vegas Pro, kwamba utusubiri, na kuna second hapo, kuna sekunde zinahesabu hesabu hapo. Basi ikishamaliza, mtazamaji wa Yagomba TV, manake hapo tayari imeshaweza kumaliza. Kwa hiyo itaweza kutoka katika sehemu hii. Hii ndio namna ambapo unaweza ukaweza kutoa. Labda sasa unataka kuiweka, na ukija kuangalia hapa kwenye desktop unasema utoiona hii program. Kwa mfano labda tunataka tuirudishe, tunafanyaje? Unakuja sehemu ambapo uliweka, unabonyeza. Kwa mfano mimi nimeweka huku, unakuja hapa natafuta, iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi, natafuta sehemu ilipo nilipoiweka. Nakumbuka hapa niliweka wapi kwenye Vegas. Nakuja kwenye sehemu wapi, kuna sehemu niliweka hapa. Asante sana kwa kuangalia Yagomba TV. Hakikisha tumesubscribe kupitia YouTube channel. Lakini kwa wale watakaoweza kupenda kujifunza namna ya kutengeneza chakula cha kuku, tiba ya magonjwa ya kuku na vitu vingine, utengenezaji wa sabuni za mche, za maji, basi unaweza kunitafuta katika namba ya 0762956366. Lakini hapa ni uwekaji sasa wa hii program ambayo ndio tunataka kuiweka hivi sasa. Asante sana kwa kuangalia Yagomba TV. Sasa katika upande wa namna ya kuweza kuweka hii program sasa, tumekuwa na tumeitoa, tunairudisha.
Unakuja kwenye faili zako sasa. Mimi ni faili ambalo nimeweza kuweka hizo programs. Ni program tuliotoa kama unakumbuka inaitwa Vegas Pro. Sasa nairudisha hii Vegas Pro. Ni inatumika kwa ajili ya kuedit video. Kwa hiyo natengeneza video, alikuwa nafahamu sana hii program. Kwa hiyo naitafuta, setup yake ni hii, basi naanza kuinstall. Sasa ina maana naiweka tena upya. Na hapa nilikuwa nakufundisha namna gani tunaweza tukaitoa program kwenye kompyuta na baadaye tena tukaweza kurudisha kwenye kompyuta. Asante sana kwa kuangalia Yagomba TV. Kwa hiyo baada ya hapo tunaandika tu yes, tuna click yes kwa maana tuweze kuiweka hiyo programu yetu. Inaonekana hii hapa Vegas Pro 11, welcome to the Vegas Pro, inakukaribisha kwamba sisi tunabonyeza tu neno next. Lakini katika baada ya hapa kuna maneno mawili hapa kwamba hapo nakubali kuiweka kwenye kompyuta, hapo nakataa. Kwa hiyo ukikataa hapa haiwezi kupa hii nafasi ya kusema next, yani kwamba uendelee. Kwa hiyo unatakiwa ukubali kwamba tunakubali kuiweka, afu ndo unabonyeza next. Lakini kisha bonyeza hapa kutakuja na neno hii cancel, install, back, kurudi yani kulipotoka, au uiweke tena kwenye kompyuta au ucancel kabisa, ni usiendelee tena kufanya hiyo program. Lakini pembeni hapa kuna kitu kimeandikwa create shortcut on the desktop, yani kwamba kivuli chake hichi kikae kwenye juu hapa kama zilivyokaa hivi vitu vingine unavyoviona hapa. Kwa hiyo hapo unatakiwa ukubali ili uweze kuviona hapa, na hii inamsaidia wewe ambaye unatumia kompyuta kuweza kufanya kazi zako kwa urahisi, kwa sababu utakuwa unaviona vile vitu ambavyo unataka kutumia. Unataka kutumia hiki, unataka kutumia hiki, basi itakuonesha. Kwa hiyo tunabonyeza install kwa maana tunaiweka sasa, tumekubali. Basi wakati tunaiweka tunakuwa tunasubiri, na wakati ikiwa inaendelea tunasubiri baada ya kwamba ikiwa inajiweka hapo, mtazamaji wa Yagomba TV. Sasa wakati najiweka, kuna baadhi ya programu ambazo zinakuwa zinahitaji kuwa na vitu vinaitwa key. Kama ufahamu, kuna programu hizi zinauzwa, kwa hiyo kuna vitu vinaitwa key. Kwa hiyo lazima ili isiwe kama demo, yani iweze kufanya kazi vizuri, ni lazima viweze kuondoka hivyo vitu. Kwa hiyo hapa iko na install, mtazamaji wa Yagomba TV, hiyo programu yetu iko na install, installation ndio inafanyika sasa hivi. Tunaona hapa inaendelea, na ukiangalia hapa, kwa sababu tulisema tuna create, tunaweka kwenye kompyuta yetu hapa kwenye desktop, kivuli chake kionekane tayari ishajiweka. Lakini tukifungua tu hivi hivi itakataa, kwa sababu kuna vitu itatuuliza. Kwa mfano ukifungua hapa inamwambia next, kuna vitu inavitaka hapa. Ukibonyeza next, kuna vitu vitahitaji hapa inavitaka. Kwa hiyo unaona serials number. Kwa hiyo ndio nikwambia kwamba ili kuna baadhi ya programs ili ziweze kufanya kazi, kuna vitu ambavyo inatakiwa viwe nayo, ina maana ni key zake, namba zake za siri. Sasa mimi ninazo tayari hapa, nabonyeza tu okay. Lakini kwa unahitaji pia zile program kama hizi pia unaweza kunitafuta katika 0762956366, basi tutaweza tukawasiliana tukajua namna gani kuzipata. Kwa hiyo hii hapa ni C au patch wanaziita. Basi baada ya hapa bonyeza neno patch, tayari imeingia. Maana yake kwamba hapa itaweza kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo sababu tayari imeshaingia, basi una cancel nani zako, tunarudi kulipotoka, ndio tayari hii hapa tunaifungua sasa baada ya kuwa tumeiweka kama tulivyosema mwanzoni. Kwa hiyo hii ni namna unaweza ukatoa